Bila shaka hujambo na unaendelea vema na ujenzi wa taifa katika nyanja mbalimbali za kiuchumi. Leo hii katika makala yetu tunaangazia mkoa wa Katavi. Mkoa huu wa Katavi wenye ukubwa wa kilomita za mraba 47,527 na ulitangazwa rasmi tarehe 1 mwezi Machi mwaka 2012 kwa uamuzi wa serikali wa kuanzisha mikoa minne mipya ambayo ni Katavi, Njombe, Simiyu na Geita, kwa lengo la kusogeza huduma za kiutawala na kiuchumi kwa wananchi wake, na ulizinduliwa rasmi tarehe 25 mwezi Novemba 2012 na Mheshimiwa Gharib Bilal, Makamu wa Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mkoa huo unapatikana magharibi mwa Tanzania, ukipakana na wilaya za Urambo na Kaliua za mkoa wa Tabora upande wa kaskazini. Mashariki unapakana na wilaya ya Sikonge, bado ni mkoa wa Tabora. Kwa upande wa kaskazini mashariki, mkoa huo unapakana na wilaya ya Chunya mkoani Mbeya, huku upande wa kusini ukipakana na wilaya ya Nkasi kutoka mkoani Rukwa. Kusini mashariki, mkoa huo unapakana na wilaya ya Sumbawanga ambayo pia ni wilaya ya mkoa wa Rukwa. Magharibi ukipakana na nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku kaskazini magharibi ukipakana na mkoa wa Kigoma. Mkoa wa Katavi una jumla ya wilaya tatu za Mpanda, Mlele na Tanganyika, ukiwa na halmashauri 5, tarafa 10, kata 58, vijiji 177, vitongoji 931 na mitaa 43. Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, mkoa huo una jumla ya wakazi 1,152,958. Kati ya hao wanawake ni 583,056 na wanaume ni 569,902. Mkoa umegawanyika katika kanda nne za hali ya hewa ambazo ni ukanda wa bonde la Ziwa Rukwa, nyanda za uoto wa miombo ya Katumba Inyonga, miinuko ya Mwese na mwambao wa Ziwa Tanganyika. Shughuli kuu za kiuchumi katika mkoa wa Katavi ni kilimo, ufugaji, uvuvi, uchimbaji madini na utalii kutokana na uwepo wa hifadhi ya taifa ya Katavi. Uanzishwaji wa ofisi ya taifa ya mashtaka katika mkoa wa Katavi ni moja ya malengo ya kusogeza huduma za kimashtaka karibu na wananchi. Karistus Kapinga ni mkuu wa mashtaka mkoa wa Katavi.
Ofisi ya Taifa ya Mashtaka ilianza mwaka 2014 katika mkoa huu wa Katavi, kwa wakati huo ikiwa chini ya ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Na mwaka 2018 ofisi hizi zilitenganishwa rasmi na hivyo Ofisi ya Taifa ya Mashtaka ikawa inajitegemea kuanzia hapo. Mkoa huu wa Katavi una wilaya tatu na mpaka sasa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka ina ofisi mbili, ofisi ya mkoa wa Katavi na pia tuna ofisi katika wilaya ya Mlele. Kwa hiyo ofisi zote kwa sasa zinafanya kazi za kusimamia na kuendesha mashtaka katika sehemu hizo nilizotaja.
Ili kufikia mafanikio ya jambo lolote, ushirikiano ndio nguzo kuu. Kapinga anabainisha namna ambavyo wameweza kupiga hatua katika swala zima la ushirikishwaji na wadau wengine wa haki jinai katika mkoa huo.
Ushirikiano kati ya Ofisi ya Taifa ya Mashtaka mkoa wa Katavi na wadau wa haki jinai ndani ya mkoa huu ni mazuri. Tukianza na upande wa polisi, mashirikiano ni mazuri. Tumekuwa na vikao vya mara kwa mara kujadili mashauri ambayo yamefunguliwa polisi kabla hayajafikishwa mahakamani, tunafanya vikao, na wakati mwingine hata mashauri yanavyoendelea tunafanya vikao pale inapohitajika. Tumekuwa pia tukitoa ushauri kwa mambo mbalimbali kwa jeshi la polisi kuhusiana na mashauri, na tumekuwa na vikao vya weledi tukielezana na kukumbushana mambo muhimu ambayo yanatakiwa kufanyika kama taratibu zinavyotaka wakati wa kukusanya ushahidi, ili ushahidi huo uweze kuwa bora na kuweza kutumika mahakamani katika mashauri yanayofunguliwa. Tumekuwa pia na ushirikiano mzuri na ofisi ya kamanda wa TAKUKURU mkoa wa Katavi pamoja na wilaya zake.
Mashauri wao wakishayafungua wanayachunguza na kisha wanayaleta katika ofisi yetu, nasi tunayachakata, na pale tunapoona kuna hitaji la kupata ushahidi zaidi au kuna jambo la kulifanyia kazi, tumekuwa tukikaa nao na kuelekezana, na wamekuwa wakifanyia kazi kwa wakati, na hivyo mashauri yanakwenda mahakamani tukiwa na ushahidi ambao tunaona kwamba utatupa mafanikio. Hali kadhalika tuna mashirikiano mazuri na taasisi zingine ikiwemo taasisi ya mahakama. Tumekuwa tukipeleka mashauri yetu yanasikilizwa kwa wakati, japokuwa kuna changamoto ndogo ndogo, uchache wa mahakimu, lakini haujakwamisha mashauri kuendelea. Tumekuwa pia na ushirikiano na taasisi zetu za hifadhi za taifa, kwa maana ya TANAPA na TAWA, kwa kuwa mkoa huu umezungukwa na mbuga ya taifa ya Katavi pamoja na pori la akiba Rungwa. Kwa hiyo huko kote kuna matukio yanayofanyika ya ujangili yanahusisha nyara za serikali na makosa mengine madogo madogo ambayo yanatokea katika hifadhi. Kwa hiyo maaskari wa hifadhi wamekuwa wakikamata watuhumiwa, wakiwapeleka polisi na baadaye jalada linafika ofisini kwetu, tunalichakata, na pale tunapokuwa tunahitaji ushahidi zaidi wamekuwa wana mwitikio mkubwa na wanatoa ushirikiano mkubwa. Kwa hiyo hatuna changamoto ya ushirikiano na taasisi za haki jinai, na tumekuwa na vikao karibia kila mwezi tukihusisha taasisi za haki jinai na vyombo chunguzi.
Shughuli za kibinadamu katika mkoa huo ikiwemo ufugaji inatajwa kuwa mojawapo ya sababu zinazopelekea uwepo wa makosa mengi ya mauaji na watu kuhusika na nyara za serikali kutokana na kuwepo kwa hifadhi ya taifa ya Katavi.
Makosa makubwa ambayo yanatokea katika mkoa huu na kuzalisha kesi ni matukio ya mauaji. Yamekuwa kwa kiasi kikubwa kutokana na jamii ya wafugaji ambayo inasadikika kwamba wao wenyewe kwa wenyewe wanauana kwa sababu mbalimbali ikiwemo imani za kishirikina, visasi na wakati mwingine kuibiana mifugo na mali zingine. Lakini pia tuna makosa mengine yanayotokea katika hifadhi za taifa yakihusisha pia nyara za serikali. Lakini zaidi ya hapo kuna baadhi ya makosa ambayo ya ubakaji na ukatili wa kijinsia kwa ujumla. Zaidi ya hapo kuna makosa mengine madogo madogo ya wizi na mengine yanayofanana na hayo. Kwa hiyo hayo ndio haswa ambayo tunakutana nayo mara kwa mara. Wananchi wameonesha kwamba ofisi hii inafanya kazi vizuri, kwa kuwa kwanza hatupokei malalamiko mengi yanayohusiana au ambayo yako dhidi ya vyombo chunguzi. Kwa maana kipindi cha nyuma kulikuwa na malalamiko ya watu kubambikiwa kesi, lakini kwa sasa tunaona malalamiko hayo hayapo, na kama yakitokea ni mara chache sana. Kwa tuseme kwamba wananchi wameipokea vizuri ofisi hii, na hata wakiwa wanaitwa kuja kutoa ushahidi wanakuja. Lakini kwa mashauri machache ndio wamekuwa hawaji, hasa haya ya ubakaji.
Mabinti ambao ni chini ya miaka 18. Sababu ziko mbalimbali ikiwemo wazazi kuwatorosha au mabinti, na wazazi wengine wanaelewana kwa maana ya familia ya aliyetenda kosa na aliyetendewa wanaelewana, kwa hiyo ushirikiano unakatika.
Christus anasema licha ya kufanya vizuri kwa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka katika mkoa huo, bado changamoto chache za mashauri ya mauaji kuchukua muda mrefu kusikilizwa zinaikabili mahakama ya wilaya hiyo kutokana na kutokuwepo kwa mahakama ya kanda katika mkoa huo.
Mashauri ya mauaji yanachukua muda mrefu kusikilizwa Mahakama Kuu kwa sababu hapa hatuna Mahakama Kuu, tunategemea Mahakama Kuu kanda ya Sumbawanga. Kwa hiyo majaji lazima wapangiwe vikao ndio waje. Kwa hiyo wakati mwingine inachukua muda mrefu mpaka vikao vya Mahakama Kuu vipangwe. Ningependa kuwashauri wananchi wa mkoa wa Katavi kwamba watoe ushirikiano pale inavyotakiwa. Wanapofahamu kwamba kuna utendekaji wa tukio la jinai, watoe taarifa kwa vyombo chunguzi na wasiishie hapo, watoe ushirikiano na kuja kutoa ushahidi mahakamani ili kesi ziweze kupata ushahidi wa kutosha na haki iweze kutendeka kwa pande zote za anayedhaniwa kutenda kosa na ambaye ametendewa kosa.
Jeshi la Polisi ni mmoja wa watekelezaji wakubwa wa kuzuia uhalifu nchini, ikiwa ni pamoja na kukamata na kufanya uchunguzi wa makosa mbalimbali. Uchunguzi huo ukiratibiwa na Ofisi ya Taifa ya Mashtaka. SSP Damas Masawe ni mkuu wa upelelezi mkoa wa Katavi.
Ushirikiano baina yetu sisi na Ofisi ya Taifa ya Mashtaka ya Mkoa wa Katavi ni mzuri sana. Ni mzuri, naweza kufananisha na namna ambavyo maji yanavyopita kwenye bomba. Ushirikiano wa bomba na maji ndivyo ambavyo ushirikiano wetu, kwamba hakuna mwingine anaweza kusimama peke yake bila mwingine. Tunakuwa haipiti siku hatujawasiliana. Tunawasiliana kila siku na mikakati mbalimbali ya kuhakikisha mafanikio tunaifanya kwa pamoja. Tumekuwa tukifanya vikao vya mara kwa mara. Tumekuwa tukifanya vikao vya mara kwa mara vya kikanuni na ambavyo hata si vya kikanuni, lakini vya kudumisha mahusiano. Katika mkoa wa Katavi makosa yanayosumbua sana mara kwa mara ni ya aina mbili. Kwa yale makosa ya mauaji na hasa mauaji ya kulipiza kisasi ambayo yanafanyika baina ya wanandugu. Lakini makosa mengine ambayo yako prevalent katika mkoa wa Katavi ni makosa ya kupatikana na nyara za serikali. Kama unavyofahamu, jiografia ya mkoa wa Katavi imezungukwa na mbuga ya taifa ya Katavi, hifadhi ya taifa ya Katavi, na baadhi ya watu wamekuwa wakifanya ujangili kwa maana ya kuingia hifadhini bila kibali, kuingia hifadhini wakiwa na silaha kwa lengo la kuwinda wanyama bila kibali, kufanya uvuvi bila kibali, lakini wakati mwingine wanaingia kufanya shughuli za kiuchumi ndani ya hifadhi bila kuwa na kibali, kama vile kilimo na kadhalika, ambayo imekuwa ikituletea mara kwa mara matukio ya kijinai ambayo yanatuwekea kuwa na idadi kubwa ya kesi zinazotokana na hifadhi ya taifa ya Katavi.
SSP Damas anasema uwepo wa makosa mengi ya mauaji katika mkoa huo ni kutokana na jamii ya wafugaji kuendeleza visasi na kushikilia imani za kishirikina.
Ukiingia kwa undani sana utabaini kwamba idadi kubwa ya watu wetu hasa wenye kujifanya matukio ya kulipa kisasi ya migogoro ya baina ya ndugu yanatokana na kiwango kidogo cha elimu. Jamii yetu, utakuta jamii hiyo hasa watu wa kabila la Wasukuma ambao ni wafugaji kwa asili yao, wanapenda kukaa maporini mbali na huduma mbalimbali za kiroho. Kwa hiyo unakuta asilimia kubwa yao ni wapagani, hawana hata dini. Kwa hiyo wanakuwa hawana ile hofu ya Mungu.
Lakini elimu yao ni ndogo. Kwa hiyo mtu anaweza kuwa mtoto ameugua akafa kwa surua ama akafa kwa malaria, lakini wakaamini kwamba amelogwa, na wakienda kwa waganga wa kienyeji wale wababaishaji maarufu kama kamchape, wanawatajia kwamba aliyemuua huyu mtoto ni fulani, ni ndugu yako au shangazi yako au mama yako. Kwa hiyo yule aliye akishatajiwa hivyo, naye anabaki na hasira moyoni mwake, anaenda kulima, akivuna anapata fedha, anakodi wauaji kutoka mikoa ya mbali. Wale wauaji wanakuja usiku, anawaongoza, anawaelekeza mahali pa kwenda kutekeleza mauaji hayo. Unakuta asubuhi tunasikia mtu amepigwa mapanga, amefariki, muuaji hajulikani. Lakini tukienda kwenye upelelezi wa ndani sana, baadaye tunakuja kubaini kwamba muuaji labda katoka Tabora au katoka Shinyanga au katoka Simiyu, ameletwa hapa, amekuja ametekeleza mauaji, ameondoka. Anayemsaidia ni ndugu yake kabisa na marehemu. Kwa hiyo unagundua kwamba mauaji haya ukifuatilia unakuta ni yaliyotokana na kulipa kisasi, akidhania kwamba marehemu alimloga mtoto wake au alimloga mke wake. Hiyo ndo tatizo lilionalo hapa. Kwa hiyo source kubwa hapa ni elimu.
Jitihada zao zimekuwa na mafanikio baada ya uwepo wa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka katika mkoa huo wa Katavi, kwa kuwa wamekuwa wakishauriana kwa namna mbalimbali, hali ambayo imechangia kesi nyingi kupata ushindi mahakamani.
Uwepo ofisi ya mashtaka kwa karibu imekuwa ikitusaidia sana katika kuhakikisha kwamba kesi zetu zinapata mafanikio mahakamani, kwa sababu jitihada zote tunazozifanya, doria, ukamataji, upekuzi, kupeleka vielelezo kwa wataalamu mbalimbali, mwisho wa siku tunatarajia tupate mafanikio chanya mahakamani kwa maana ya kwamba jamii ione wale wakosaji wanaadhibiwa. Ni jamii yetu tunayohudumia ione kwamba uhalifu ni kitu kibaya na hakilipi, kwamba ukifanya uhalifu utakuja kuadhibiwa kwa mujibu wa sheria. Sasa kitendo cha kuwa kama tukifanya bila kupata mwongozo wa kisheria ili tuweze kufanikiwa mahakamani, kesi zikishindwa, maana yake jamii itakosa imani na serikali. Ndio maana wanasheria wako pale kwa mujibu wa sheria wa kutuelekeza vizuri kwamba jambo hili ili ushahidi uweze kukubalika mahakamani, tupite njia zipi, tufanye namna gani, tukusanye katika mtindo gani, ili ukienda mahakamani uweze kuwa una manufaa mbele ya sheria ukakubalika, na yule mkosaji aweze kuadhibiwa na jamii irizike kwamba serikali ipo na inafanya kazi yake.
Mahakama ndiyo muhimili mkuu wa utoaji wa haki kwa jamii pale changamoto inapokuwa imejiri. Gospel Luhoga ni hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ya wilaya ya Mpanda.
Katika wilaya hii ya Mpanda, mashirikiano yetu kati ya mahakama na ofisi ya Taifa ya Mashtaka ni mazuri na tumekuwa tukishirikiana. Wao wanatekeleza jukumu lao la kuandaa mashtaka na kuyasajili kwenye mtandao, na sisi tunayaona mtandaoni, halafu tunafungua zile chaji na tunasikiliza kesi kwa kadiri ya utaratibu uliopangwa siku hiyo, lakini hakuna ucheleweshaji unaofanyika. Mara nyingi mashtaka yakiletwa, basi tunaanza moja kwa moja kusikiliza kesi kwa sababu upelelezi unakuwa umekamilika, na kwa hiyo hakuna sababu ya ucheleweshaji na ushirikiano wetu ni mzuri. Uwepo wa ofisi ya mashtaka ya Taifa ya Mashtaka Mpanda umerahisisha sana uendeshaji wa kesi za jinai, kwa sababu kwa sasa tuna mawakili wa kutosha wa NPS ambao wana uweledi na ni wanasheria, tofauti na ilivyokuwa zamani ambapo tulikuwa tunatumia PP wa polisi ambao wengine walikuwa ufahamu wao kwenye mambo ya sheria sio mzuri sana, na hao hao ndio pengine waliokuwa wamekamata watuhumiwa ambao walikuwa wanawaleta mahakamani. Lakini uwepo wa ofisi ya mashtaka hapa Mpanda umefanya uendeshaji wa kesi za jinai kwa ujumla uwe rahisi na kwa ufanisi mkubwa.
Luhoga anasema mahakama hiyo imekuwa ikipokea mashauri mengi ya watu kuingia hifadhini na kukutwa na nyara za serikali kutokana na uwepo wa hifadhi ya taifa ya Katavi.
Mpanda inapakana na mbuga ya Katavi, ya taifa ya Katavi. Basi kesi tunazopokea mara kwa mara ni za watu kuingia hifadhini kinyume na sheria, nyara za serikali, Lakini ukiacha hayo makosa ya mbugani, pia wilaya ya Mpanda ina makosa mengi ya ubakaji, wizi na mauaji. Ofisi ya Taifa ya Mashtaka Mpanda, ushauri wangu ni kuendelea kutoa elimu kwa wananchi ili makosa yale ambayo yanatokea kwa raia wasiyafumbie macho. Kwa mfano haya makosa ya kubaka ni mengi, watoto wanabakwa, wanafunzi na wananchi wana kawaida ya kuelewana wao huko mtaani.
Stuart Kiondo ni naibu mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Katavi. Anasema uwepo wa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka katika mkoa huo imesaidia kuboresha mahusiano na mashirikiano zaidi katika utendaji kazi katika nyanja za uchunguzi wa mashauri mbalimbali.
Mkoa wetu wa Katavi tunashirikiana, mashirikiano ni mazuri na ninaweza nikasema kwa sasa yamefikia kuwa mazuri sana kutokana na ushirikiano uliopo. Awali ilikuwa kidogo kutokana na issues zile zilikuwa zinarudishwa barua, kwamba inaweza ikawa issue labda ni ndogo ambayo tunaweza tukaitwa tukadiscuss kwa pamoja, lakini inarudishwa barua kwamba bwana fanyeni kitu hiki, fanyeni kitu hiki, lakini tumeboresha. TAKUKURU kushirikiana na NPS tumeboresha, tunaenda vizuri kwa maana ya kwamba hata kama ni issue ndogo za kufanya marekebisho, basi tunaitwa, tunakutana kwa pamoja, tunakaa kwa pamoja, tuna discuss, tuna solve issues zilizokuwepo katika chunguzi mbalimbali. Na pale tunashauriana na kuona way forward ya kuweza kutatua matatizo yaliyopo katika majalada ambayo yanahusika. Kwa hiyo ushirikiano ni mzuri tu, na hata vikao tunakaa vikao vile vya mashirikiano, lakini kuhusiana na mambo ya kesi na nini tunakaa tuna discuss vizuri. Kwa hiyo tuna mashirikiano mazuri sana kwa sababu anything tunapeana taarifa. Kwa kwetu sisi imekuwa na tija nzuri, imekuwa na tija nzuri sana kwa sababu imerahisisha pia na kuharakisha mashauri yale kutoka mapema tofauti na ilivyokuwa awali. Kwa hiyo mashauri yanatoka mapema na issues zile za wilayani zinakuwa solved wilayani, sio mpaka ziletwe tena mkoani. Kwa hiyo hiyo inarahisisha sana. Kwa mfano mkiwa na shauri linamalizika kule kule wilayani na linapelekwa mahakamani. Kwa hiyo ni maboresho mazuri, na kama ikitokea labda kwenye wilaya nyingine bado haijaanzishwa NPS na nini, ni vizuri kuendelea kwa sababu ni ndio maboresho ambayo tunahitaji ili haki zisichelewe. Kwa hiyo ni kitu kizuri.
Miradi ya maendeleo huletwa kwa lengo la kuimarisha na kusogeza huduma karibu na wananchi. Kiondo anasema wapo baadhi ya watumishi wa serikali wasio waaminifu, hali ambayo inachangia miradi mingi kuwa chini, ambapo makosa mengi yamekuwa yakijitokeza mara nyingi mkoani Katavi ni yale ya watumishi kutofuata taratibu.
Hivi kuna malalamiko of course yanakuwa mengi, lakini katika kuyachambua yale ndio unakutana na vitu kama ile ya ukiukwaji labda wa nani za manunuzi, taratibu za manunuzi, kwa maana ya kwamba watumishi labda kutokana, unajua serikali inaleta fedha nyingi kwenye miradi ya maendeleo. Sasa kuna issue za kufuata taratibu za manunuzi kama PPRA inavyoelekeza na issues za kisheria zinavyoelekeza kulingana na manunuzi. Sasa mara nyingi kutokana na wazabuni unakuta kwamba watumishi wanaweza wakashirikiana wengine wasiokuwa na uadilifu kuweza kukiuka zile taratibu. Kwa maana ya kwamba unaweza ukakuta kwenye mradi wa maendeleo labda ukakuta taratibu zile zote zimefuatwa, taratibu zote za manunuzi zimefuatwa, kwa maana ya kwamba kila kitu kiko intact, lakini in real sense ukienda site huwezi kukuta vile vitu husika, labda vifaa na nini unakuta havipo. Kwa hiyo ni ukiukaji wa taratibu hizo za manunuzi, kwa sababu ukisema kwamba umefanya ukaguzi wa vifaa vilivyoletwa na mzabuni, ina maana unamaanisha unavyo whether labda umevitumia au unavyo store, ndio inavyomaanisha. Lakini sio kwamba umefanya vile ili umwezeshe mzabuni aweze akakuletea. Lakini sisi tunaichukulia hiyo kama ndi mojawapo ya nani ambazo tunapokea. Lakini pia pamoja na hilo kuna issue nyingine ambazo tunapokea kuhusiana na maduhuli ya serikali yanayokusanywa katika ushuru wa serikali, kwa maana ya kwamba serikali ina taratibu zake za makusanyo kwa maana ya kutumia POS, na siku hizi imeboresha, kuna mfumo mwingine wa Tausi. Lakini issue ilikuwa ni wakusanya ushuru kutokuwa waadilifu Na kutumia fedha zile hawazipeleki benki. Tumekutana na hayo mashauri na tumeshirikiana na wenzetu wa NPS na tunaenda vizuri, kwa maana ya kwamba mtu alitakiwa apeleke fedha baada ya makusanyo kulingana na ile sheria ya fedha financial nani local authority financial memorandum, lakini hakupeleka zile fedha. Kwa maana hiyo tuna issue hizo za POS, na kwa kushirikiana na NPS tunapeleka wahusika mahakamani na wengine wanajirekebisha kuona wenzao wamechukuliwa, sheria imechukua mkondo wake. Unaona? Lakini kuna issues za mifugo pia, kwa maana ya kwamba kwenye eneo letu pamoja na ukulima, lakini kuna wafugaji wengi ambao wanaingia. Kwa hiyo utakuta wakati mwingine unapata malalamiko kwa maana ya watendaji kutokuwa waadilifu, baadhi yao kutokuwa waadilifu kwa misingi ya kwamba wanaona kwamba hawa pamoja na mifugo wengi wao hawakwenda shule. Kwa hiyo wanafanya mambo ambayo kwa sababu wanajua sheria hawazijui, kwa hiyo wanaomba rushwa na ni tunapokea na tunazifanyia kazi. Hizo ni issues ambazo zipo katika mkoa wetu ambazo zipo. Of course kuna rushwa hizi nyingine ndogo ndogo, lakini ipo pia mambo ya ardhi kwa baadhi pia ya watumishi ambao hawafuati taratibu, wanajua labda kiwanja kina mtu lakini bado wanampatia mtu mwingine. Ni issues ambazo pia tunazifanyia kazi.
Kiondo anasema kuwepo kwa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka imekuwa msaada mkubwa wa kusogeza na kusaidia jamii kupata haki zao stahiki kwa wakati.
Ushauri wangu ni kwamba kwanza hiyo discussion ikiwezekana na sehemu nyingine wafanye, yani itatusaidia sana. Sisi tumeona kwamba tunapata outcome nzuri ya hizi discussion. Umeona, discussion ni nzuri sana. Kama kuna uwezekano na sehemu nyingine ukiadapt au yakitoka maelekezo na nini, yatatusaidia sana, kwa sababu sisi na sisi tunapofanya uchunguzi kuna time. Umeona, uchunguzi hawezi kwenda tu, lazima una time. Sasa time wakati unategemea institution nyingine inakuwa ni changamoto, lakini mkiwa kwenye good terms mnaongea vizuri, bwana na jada langu vipi linaendaje na nini, tunazungumza vizuri. Kwa hiyo ni kitu kizuri. Tunajitahidi kuendelea kuelimisha, kwa sababu kama ile niliyokuwa nimeisema ya issue za mifugo, ina maana watu wanatumia advantage labda ya uelewa mdogo. Kwa hiyo tunajitahidi kuimpact knowledge kule kwa wananchi ili waweze kufahamu sheria, lakini haki zao pia za msingi, kwamba wasiogope, wawe na confidence. Kama mtu anajua taratibu lazima anakuwa na confidence. Kwa hiyo tunajitahidi kuendelea kutoa elimu, lakini niwaombe pia ushirikiano. Niombe ushirikiano, sio ushirikiano kwa TAKUKURU, lakini pia ikitokea, kwa sababu wakati mwingine na NPS wanaita kwamba mtu kuweza kujua, basi watoe ushirikiano kwa taasisi zetu hizi, watoe ushirikiano kwa TAKUKURU, lakini watoe ushirikiano kwa NPS ili kuweza kuharakisha haki na mashauri yale yaende vizuri.
Mtazamaji, bila shaka umepata kufahamu mengi kutoka Ofisi ya Taifa ya Mashtaka Mkoa wa Katavi pamoja na ushirikiano uliopo kati yake na wadau wa